Chanjo hii ya malaria kwa watoto itatusaidia pia sisi wazazi kupunguza ile spidi ya watoto kuugua. Watoto wadogo unakuta mtoto anapelekwa hospitali anaenda kuchomwa akiwa ni mdogo, anachomwa vile visindano, inamletea maumivu. Kwa hiyo kwa mimi kama mimi nimechukulia kama ni swala zuri, na tunaishukuru serikali yetu pamoja na rais wetu kwa kuliona hili swala na kutuletea umuhimu wa kitu kama hicho.
Tunashukuru kwa vile watoto wadogo walikuwa wanapata shida ya kutobolewa tobolewa, lakini kwa sasa hivyo mlivyoamua tunawashukuru sana.
Naishukuru serikali kwa kuleta chanjo ya malaria kwa watoto.
Chanjo hii, tathmini ya awali, tulifanya tathmini katika makundi mawili. Kundi la kwanza lilikuwa ni watoto wenye umri kati ya wiki 6 hadi 12. Pale wanapokuja kuanza kliniki ile ya chanjo sasa za utotoni, ndio tulikuwa tunawapa na hiyo chanjo ya malaria. Kundi la pili ni wale watoto wenye umri kati ya miezi 5 hadi 17. Na maana wao wameshamaliza zile chanjo za awali za utotoni mtoto anapozaliwa. Kwa hiyo tulivyofanya tathmini, ikaonekana kwamba matokeo mazuri zaidi yalionekana katika hili kundi la watoto wenye umri kati ya miezi 5 hadi 17 wakati wanapewa dozi ya kwanza ya chanjo.
Sisi kama Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu tulishiriki katika kufanya tafiti za katika chanjo hiyo, na kituo chetu kidogo cha Korogwe kilishiriki katika hatua ya pili na ya tatu ya utafiti wa chanjo hii ya RTSS AS01. Na tuna furaha kubwa kuona kwamba kazi yetu tuliyofanya imetoa mchango mkubwa wa kuweza kufanya hiyo chanjo ikaweza kupewa kibali na Shirika la Afya Duniani.